PS of ICT Mheshimiwa Tanui, waheshimiwa wa bunge wakiongozwa na Gideon Kimayo ambaye ni wa constituency hii na Adams Kipsanai, Speaker wa County Assembly na MCAs wetu wako hapa wote, chairman wa board ya hii shule ya Kipsaos, principal, board members, students, wazazi na stakeholders wote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema poleni kwa sababu niko na haraka kidogo. Kuna mazishi ya rafiki yetu mwenye alifariki ambayo tunaenda hapa Uasin Gishu, lakini chairman wenu, unajua huyu chairman wenu alikuwa classmate yangu. Huyu Sirma was my classmate kwa St. Patrick's Iten, na sio classmate peke yake, tulikuwa pia dormmates tukiwa form 2 huko dorm 7, na alikuwa analala chini, kwa hiyo deka double mbali na yeye, na ndio unaona alinibully kusema hata kama uko na function nyingine lazima nikuje hapa Kipsaos, hata kama ni dakika chache nione nini inaendelea kwa shule. Lakini pia nilikuwa najua kwamba leo mwaka huu mmefanya maajabu, you deserve sisi tukue hapa tuwaambieni pongezi sana. Nimeangalia progress ya hii shule from 2018 ilikuwa 4 point something mpaka sasa mmefikia 7.9, karibu 8. Sasa nimefurahi sana kwamba mmeambia Bishop hapa target ya mwaka huu ni 9, alafu mkisonga mkienda 10 na mnakimbia mbio, eh? Kwa nini mnanyanyasa shule yangu St. Patrick's? Yeah. Kwa hivyo nataka niseme pongezi sana. Nimekuja kusema pongezi, pongezi kabisa mwalimu, pongezi pia walimu. Nimeona walimu, ukiona walimu wako organized, you can see how organized they are. Inamaanisha this school has proper structures ya yani kuja kuona ile maclasses yenu, dormitory, dining hall na nini. Ukiambia mtu hii shule ilikuwa na 7.9 hawezi kubali, yeah? Kumaanisha masomo, infrastructure ni mzuri, lakini there is something bigger than infrastructure: discipline, organization, commitment, na vile mmeweka bidii mpaka mmefika 7.9. It means that the most important thing is the willingness of the student to learn and the commitment of the teachers to plant a good seed, kama vile Bishop alisema leo. And I want to say pongezi sana. Hakuna success. Juzi tulikuwa na conference, tuliona mambo ya progress ya shule zetu. Kuna mashule ilikuwa na challenges kutoka hapa Keiyo South mpaka Marakwet East, ambayo walikuwa na challenges ya performance. Some of them had many E's, wengine walikuwa na shida nyingi. Tulikuwa na conference juzi kwa Iten ambayo nilileta pamoja stakeholders karibu 2,500, karibu 3,000, na tukajadiliana, tukajua ya kwamba part of the failure ya mashule ni kwamba wazazi wengi hawana commitment kujua progress ya watoto yao. Lakini ukiona vile wazazi wamekuja namna hii, ni kweli kwamba hii success imekuja hapa, imekuwa contributed pia na wazazi ambao wako diligent kufuatilia progress vile watoto yao wanaendelea kwa shule. So nikipongeza watoto kwa kupita, nataka nipongeze wazazi pia kwa kufuatilia progress ya watoto yao. Na nataka niambie hao wazazi, si lazima umesoma, hata kama hujaenda shule, kuja tuulize mwalimu. Hata kama uongei Kiswahili ama Kiingereza, hapakosi mwalimu anaongea lugha ya nyumbani. Kuja uulize mwalimu, na mtoto huyu anaendeleaje? That is all. That commitment yenye mtoto anajua mzazi anataka progress, kujua anaendeleaje, that goes a big way. It pushes education ya huyo mtoto iende mbele na it makes progress ya shule yetu na mashule zetu katika hii kaunti yetu na Kenya iende mbele. So wazazi are integral part of success ya education. Ya pili, discipline. Discipline kwa shule inasaidia sana, na hiyo discipline sio wanafunzi peke yake, ni discipline of the teachers. These students will learn more not by what you say but how you carry yourself. The way principal anajiendeleza, the way walimu wanajibeba kwa shule, ndio itahakikisha kwamba That school is a disciplined school. Kuna walimu wengine, ukiona shule zingine ziko na shida ya indiscipline, wanachoma mashule, wana cause violence, wanaenda ma protest. Ukifanya uchunguzi, na nini nawaambia kama waziri wenu wa mambo ya usalama, si mashule mengine tumefanya uchunguzi, ile unrest ya mashule inachangiwa na walimu ambao badala ya kwenda kukaa na wanafunzi kufunza hawa wakuwe responsible students, wanaenda kusengenya principals na wanafunzi. Namwambia hata hiyo principal hawezi, huyu ni weak, huyu ni namna hii, hata tunataka tutoe yeye. I want to say that the success of a school is also disciplined teaching staff, and I want to say congratulations kwa walimu wa Kipsaos, because this success mmepata is because of your discipline, teamwork and joint operation yenye mnafanya pamoja. Pia hakuna success pia without discipline of the students. Na discipline ya students inaonekana even the way they do. Unaona hapa scout wako very organized. Unaona wakati mliimba anthem ya shule, mkaimba wote, inamaanisha there is a tradition ya Kipsaos yenye Kipsaos Boys wanajua we have our school, we love our school, we have the anthem of the school and we want to be good representative of the school wakati tuko shule na wakati pia tumeenda tumemaliza shule. That is important. A successful school also has good tradition na iko na very well working inaitwa alumni association. Na tunataka shule kama hii yenye alumni wakienda wanaenda wakisema, wanaweka chest mbele wakisema mimi natoka Kipsaos Boys. Sio ile za anasema nilienda tu ka shule ingine hapo, msijali, hata haiko kwa map, ni polling station, sijui nini. You must own your school na no one should intimidate you. Akwambie, oh, niko Alliance, ati niko na Mangu. Na kama yeye ako na Mangu, kwa nini amepata A kama yako? Si ni the same A? So inamaanisha wewe ukipata A kwa Kipsaos, sasa ule alipata A minus last time, si yeye ni among the top students in Kenya? Kuna wale wameenda mashule kubwa lakini hata hawajapata A minus. That means there is something greater than just the infrastructure. Those schools have their own tradition, lakini Kipsaos hapa mkuwe na your own tradition, your own commitment, your own passion. Na wale wanatoka hapa wakati ukimaliza, because we will be rewarding those who maliza last year, it is important to continue that level of discipline in the university, in colleges, in society, so that you become successful leaders. Let me say this leo nikiwa hii shule, niseme ya kwamba kama mmoja wenu, unajua hapa Kipsaos is very special for me. Hapa Kipsaos ndio nilianzia campaign yangu ya kuwa senator 2012. I think 2011, yeah? 2011 tulikuja hii uwanja hapa tukafanya support ya shule. I think it was an education day. Nikaongelesha wazazi, nikarudi AIC Church pale, nikajulikana kwa area hii, nikaanzia hapa nikisonga songa kutoka Metkei mpaka huko Liter, huko mwisho ingine, na kwa sababu ya hiyo nikapata baraka ya kusonga mbele. So hata akwek biikab Kipsaos ak Metkei amache alecho kongoi kwa sababu kiona ma biik tugul akotoreto akosoiwo akayan ale a lakweng'wong akobirwo kura, oyan ale Kipchumba nemining ni kimache kenam eut. Nganda kimi boyot nekikisindanigei tugul akibunu kaa yu, ko kichama biikab Keiyo ini ak Metkei akokwea akoeku senator akoyait ole kait. So that's why I want to say thank you very much. Yeah, hata one of the reasons singesema no ni kwa sababu angen ale Kipsaos ini ak Metkei ni ko kiataune tumdo akiwo tumdo ni akoi kosulda. Ngaker boisiek chemi yu aleini kongoi ak chepyosok ak vijanaek ak age mates chechuk, amache alechok kongoi eng support tugul nekiokono. Amache alechok mautyenok yoiche kasi yoichini Kenya mzima komautie Kipsaos amautie Elgeyo Marakwet County. Eng kiy age tugul neabwoti ko lazima keyai tuguk chekimache ketoretkei tugul sikeba tai. Ako agenge eng tuguchoto ko ng'alekab masomo. So I want to say niko na nyinyi kabisa kabisa kwa maisha yangu yote, kwa sababu nataka nihakikishe kwamba tumesonga mbele. Kwa hivyo let me say this for these students. I wish you well, I wish you grace. You are the age of my children. Now I want to pray that you will be successful in everything you do. May your education here become the light that will guide your feet as you make progress in life, and that you are not going to be citizens of Kenya You are not going to be citizens of Elgeyo Marakwet County, you are going to be citizens of the world. That this education will open door for you. Itawafungulia milango, mwende msome huko nje. Some, unaona huyu PS Tanui huko alisoma mpaka Korea, penye Bishop alienda juzi. Mimi nilisoma mpaka South Africa, nikaenda mpaka America kwa sababu ya masomo, na nilitoka msituni huko Embobut. So nyinyi Kipsaos hata ni better kuliko ile msituni mimi nilitoka. Sasa nyinyi mkiweka bidii mtakuwa global citizens na you will impact the world. Some of you wenye mko hapa, I am very sure that in my old age I will be meeting you in London, in New York City, in wapi, mkiendelea na maisha yenu. Now you will think now I'm just saying because I want to motivate you. Lakini because I have niko na more visionary eyes, because niko na experience, I want to say it will happen. And you will shock you, it will happen soon. Some of you in less than 5 years will be studying abroad. You know, that for sure. Just continue. Don't lose hope. Have that focus, have that vision. Trust in God. Be respectful. Trust in the process. Usikuwe na shortcuts. Na msipende mambo ya shortcut. Na mimi nafurahi kwa sababu hii shule, because of its consistency, tunajua hakuna ukora ya kuiba mtihani. Yeah? Hata ukiona ile curve ya success ya results, it is normal curve. Yeah? Kuna wengine mwaka moja wako na 10 point na mwaka ile ingine wako na 5. Yeah? Na ukiona results even, as I want to ask teachers, please don't destroy the life of our children kwa kutafutia our shortcut. Ati nilikuwa naambiwa ati wanasema, Adam sema ati unaenda shule zingine watoto wanasema tunataka kupewa glucose. Unafikiria ni glucose ya kukimbia, kumbe kuna ukora ingine ya kupewa glucose ya kufanya mtihani. I want this school and all the schools in Kenya to inculcate the values of honesty and hard work in our children, not shortcut, not trying to get shortcut for them to have really useless results. That children get A, but when they go to university to study engineering, law, medicine, they reach there and they say, "No, no, no, I'm not qualified even for these courses." You see some of them even struggling and dropping out of university because they went there to do courses that they did not merit by virtue of their results. We want a honest, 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 honest results. Part of the reasons why some children are striking around second term before third term is because we go to some of the schools and they tell you, "No, huyu principal amekuja ni mbaya, hajatusaidia tupate backdoor results." Yeah? So we want honest results. And I want to tell you boys, never, if you find an environment where somebody anakudanganya na kuambia nimepata leakage kutoka wapi, hati ndugu yako wako wapi amepata leakage, wengine hata wanaleta simu shule because they want to have a connection, yeah, with other people at wapate leakage. I want to insist here that it is important to have a honest, honest results. The last thing I want to say is that in discipline, mambo yenye inafanyika kama ile ya Utumishi yenye uliona shule inachomwa, inachangiwa na also an institution or management that is not in touch with its students. Principal na teachers hapa, hakuna watoto wanapanga strike na kupanga mabaya yenye haitajulikana mapema kabla haijafanyika. So listen to the students. Kuna wanafunzi wengi wazuri sana hapa, wangetaka kupatia suggestion mwalimu ama kupatia principal. Take every statement that honest students in the school can tell you and take it seriously. Cultivate networks. Principal, kuwe na njia yenye watoto hawa kukiwa na issue kwa shule, they can anonymously, yeah, give you suggestions. Hao watoto wenye walikuwa Utumishi Academy walitoa suggestions to some of the teachers, wakapuuza. And I want to tell you students hapa, ukiwa na mmoja wenu mbili tatu wanapanga mabaya, please don't keep quiet. Tafuta njia, andika even anonymous note, enda utupe kwa shule hapo isomwe. Enda confide to a good teacher, to the CUYCS teacher. Perhaps that one is honest. Mwambie kuna watoto wawili watatu wanapanga mabaya. No, as a matter of fact, yeah, mwambie, because Kama wanafunzi wenye walikuwa wanajua wale wanapanga mabaya wange insist kwa school administration, hatungepoteza 16 children. Now let me ask you, those 16 girls, wale wanafunzi walikuwa wanajua mabaya wanapangwa na hawakufanya kitu, wanasikia aje saa hizi when they see parents crying and families crying for losing their loved ones? So don't keep quiet. Here and out there, as a student, ukisikia mabaya yenye inapangwa, tafuta njia kupeana, utaokoa maisha na you will be remembered here and in heaven for the good work you have done. Ukweli ama sio kweli? So that is the things that we want to inculcate in our schools. We want, and let me say this kwa parents, parents of this school na parents ya Kenya. Watoto wetu wengi wenye wanafanya mabaya kwa shule wanaiga mfano kutokana na yale tunafanya huko nje. Wanaona kwa television, sisi tunasema haki yetu, hiyo ni sawa, hakuna shida na haki yetu, lakini haki yako iko na njia gani ya kuchoma business ya mtu? Haki yako iko na maana gani kama wewe unaenda kupora mali ya wenyewe? Haki yako iko na maana gani kama wewe umeenda kuchoma gari ya mtu? Haki yako iko wapi kama wewe unaenda kuchoma mtu kwa sababu ako na support, political support, ana support mtu fulani? Watoto wetu wakiwa shule wanaiga hizo maneno, wanaona kwamba it is fashionable and right to burn things, to burn mattresses, to burn dormitory, because they are following from our political culture out there and they are getting role models from the kind of leadership we have in our country. We need to change our culture as a nation. We need to sanitize our politics. We need, when we are exercising our Article 37 rights to protest, we need to remove violence from our politics in the country so that we do not affect and impact our young people to do the things that we saw in Utumishi Academy. Those ones are borrowing from the bad behaviors of those of us who occupy high offices and continue doing the wrong things. Let us show our children a good example because they are watching us. They say, "I will do what you do, not what you say." And these children are doing what we do, not what we are saying. Kwa hivyo nimesema mengi, nitarudi siku ingine tuseme mambo ya maendeleo. Watu wa Keiyo South hapa kuna mambo mengi rais anapanga, na mnajua barabara yenu ya Kipsao sasa sio story tena. Mmeona contractor kutoka huko chini anakuja, najua mmekuwa mkilia sana. So barabara ngwong nebo Ainamoi Kipsaos yu komakesome kura, makeyoe ne, kikwek noto tik, inaendelea ikisonga. Barabara yenu ya kutoka sasa yenye tunafanya design inaendelea ni ile inatoka Kericho, Ainamoi ikuje Mboko Valley, kuje hapa Kesses na ikuje hapa kwetu kipitia hapa Nyaru hapa na ikuje hapa Metkei. Hiyo yote design inaendelea. Barabara zingine zenye zinapangwa kwa hapa inaendelea, na hii yote itateremka huko iende Valley mpaka West Pokot huko. Mambo ingine yenye inaendelea hapa, mko na market yenu inajengwa, mko mambo ya affordable housing inaendelea pia kwa hii constituency. Mambo ya masomo vile mnaendelea pamoja. Tumekubaliana kogeyan kele, tumekubaliana tunataka tujengee hii shule a very modern multipurpose hall. Nimepewa the BQs hapa inahitaji 18 million shillings. Mimi nimekubali nikuwe patron ya kujenga hiyo multipurpose hall. Tumekubaliana pia kwamba tunataka kumaliza ile structure iko pale yenye imekwama inaenda two stores. Tumeambia kuya inachukua 12 million shillings. Hiyo tumekubaliana pia Tonui ataendelea kutoka hapo, but all of it needs about 30 million. Tutafanya pamoja, tutaweka pamoja mimi na PS Tanui, tutakutanisha yote, tuongee na PS wetu Kiptoo kutoka hapa na waziri wa education na PS education, tuone tutapata nini kwa serikali na where we need our friends. Mimi nitaleta hao marafiki pamoja tuweze tukasongesha hii shule. So let's work hard, PS Tanui, so that by 1st of July ujenzi ianze katika hapa so that hao watu wapate hii maneno yote. Kuna mambo ingine pia atawaambia mambo ya ICT labs na mambo ingine atawaambia baadaye. Kwa hivyo mnikubalie niende jameni, nimechelewa sana. Kwanza nimetena kuwapenda, nimeongea mambo mingi and I was supposed to do 5 minutes. So Kabla so nataka ni tunaenda na wabunge wenye wako hapa na speaker, so nitawapatia tu dakika moja moja wasalimie, tukubalie tukimbie hiyo mazishi.